Na mtazamaji wa runinga An-Nisaa, kumbuka kwamba tuko katika kipindi chetu cha An-Nisaa Mtaani na tuko naye hapa mtoto mzuri ambaye kwamba ni hifdhi Qur'an, si ndio? Hebu tuambie kwa majina waitwa nani?
Arafat Athman.
Arafat Athman. Hivyo basi mtazamaji, nitampatia fursa Arafat Athman aweze kutusomea sura yote nzuri tu ya Qur'an insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. صدق الله العظيم.
Mashallah, mashallah. Ameweza kutusomea Qur'an tukufu. Kwa kuwa ametusomea Qur'an, tutaweza kumpatia zawadi ya tende insha Allah ya kuweza kufungulia amadhini pale. Mashallah, Allah kubariki kwa kuweza kutusomea Qur'an hiyo tukufu. Takuzawadia zawadi ya tende insha Allah.
Shukran.
Pengine upatie wasia vijana wenzako wadogo ambao kwamba hawaendi madrasa, hawafungi, mtawaambia vipi?
Someni. Kesho siku ya kiyama mwapate kuwavisha wazazi makoja kesho kwa Allah. Qur'ani ndo dawa. Al-Qur'anu ma huwa shifa. Ukiwa mgonjwa za ukasoma ukapoa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kumaliza mswahafu ndo vizuri.
Mashallah. Basi kwa vile umeweza kutusomea Qur'an na sisi pia ni tumeweza kutembelea hii mitaa na tumekupata mashallah na sauti nzuri ya kusoma Qur'an. Kuna kipindi cha Ijue Qur'an kila siku kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11 pale ndani ya runinga An-Nisaa. Natumai tutaweza kushiriki inshallah.
Inshallah.
Mashallah. Shukran sana. Allah kubariki na wewe inshallah uweze kumaliza masafu nzima inshallah.
Hii ni An-Nisaa TV.